Wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omar anatarajiwa kufungua wiki ya huduma za fedha kitaifa itakayofanyika kuanzia leo Januari 19 hadi Januari 26 jijini Tanga. Na katika michezo, michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya mpira wa miguu AFCON imehitimishwa jana kwa mechi ya fainali iliyofanyika kwenye uwanja wa Mwanamfalme Moulay jijini Rabat nchini Morocco. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos. Watazamaji wetu tunaomba radhi kwa kuchelewa kuianza taarifa hii ya habari, na moja kwa moja tunakwenda kuanza taarifa yetu ya habari. Katika kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu nchini, Watanzania wameaswa kutunza vyema mazingira ikiwemo kuacha tabia ya kukata miti hovyo kwa matumizi yasiyo rasmi na badala yake kuitumia misitu kama chanzo cha kukuza uchumi kupitia uongezaji wa thamani wa mazao ya misitu.
Wito huo umetolewa mkoani Njombe na washiriki 17 kati ya washiriki 72 wa kozi ya 14 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania NDC kutoka mataifa 17 ikiwemo Tanzania, wakati walipotembelea kiwanda cha kampuni ya TANWAT kujifunza namna mazao ya misitu yanavyoongezewa thamani. Katika ziara hiyo, washiriki wamejifunza namna mbao na mazao mengine ya misitu yanavyotumika kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo nishati ya umeme pamoja na bidhaa zingine zinazosaidia kukuza ajira na pato la taifa.
Tumeona zinatengenezwa plywood kwa ajili ya ceiling board, tumeona inatengenezwa milango, tumeona inatengenezwa magogo kwa ajili ya nguzo, tumeona pia magome ya miti yanatengenezwa dawa kwa ajili ya matibabu mbalimbali. Kwa wote ni mnyororo ongezeko la thamani.
It is producing these things. I was talking to my friends the other day and I was telling them that Tanzania, come 3-4 years to come, it will be one of the highest developed countries here in Eastern Africa and in the region, in Southern Africa as well, because it is able to use its resources well. This region is very rich.
Aidha, washiriki hao wamesisitiza kuwa kukata miti bila mpango si tu kuharibu mazingira bali pia kunapunguza fursa za kiuchumi zinazoweza kupatikana.
Tumeona namna mazao mbalimbali ya miti yanavyoongezewa thamani ikiwemo hata kutengeneza nishati ya umeme. Ni jambo ambalo limetufurahisha sana na kuona namna ambavyo pia wanazingatia usalama wa wafanyakazi, hususa pia ni utunzaji wa mazingira ambayo ndiyo kauli mbiu yetu ya ziara yetu ya mafunzo.
Akizungumza mara baada ya kupokea washiriki hao na kuwatembeza katika maeneo matano ya kiwanda hicho ili kujionea shughuli za uzalishaji, meneja mkuu wa misitu wa kampuni ya TANWAT amesema
wameona kwa kampuni kubwa kama hii ni bora kuendelea kuzingatia sana mambo ya usalama wa wafanyakazi kwa kuwa tunao wafanyakazi wengi sana.
Lengo la ziara hiyo kwa washiriki hao ni kulinganisha mafunzo ya darasani na utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali ya serikali. Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Serikali mkoani Iringa imesema ipo mbioni kuanza mpango kabambe wa mabadiliko ya kifikra kwa vijana unaolenga kuwafungua macho na kuwajengea uelewa kuhusu wingi wa fursa zilizopo katika sekta ya kilimo cha umwagiliaji ambacho uwekezaji wake ni rahisi na wenye tija kufuatia uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika miundombinu ikiwemo ujenzi na ukarabati wa skimu za umwagiliaji pamoja na maboresho ya huduma za ugani. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James wakati akifungua kikao cha ushauri cha mkoa wa Iringa.
Lazima tubadilishe mtazamo wa watu wetu. Tusipobadilisha mtazamo wa watu wetu, watakufa na kiu katikati ya ziwa.
Uongozi ni dira na kubwa zaidi ni kuyatazama mambo kwa lensi yenye kipenyo kikubwa. Jamii yenye mawazo hafifu iko katika hatari kubwa ya kuendelea kuishi katika hali duni ya maisha licha ya kuzungukwa na utajiri mkubwa wa rasilimali.
Kwa ni namna ya kubadilisha mindset ya vijana wetu. Tunaweza tukawa tumezungukwa na rasilimali lakini watu wetu wakawa maskini kwa sababu hakuna jitihada ya kubadilisha namna wanavyotazama mambo.
Kheri James amesema mpango wa serikali mkoani humo kwa sasa ni kuwabadilisha fikra vijana kutoka kufikiri kuwa wafanyakazi wa kawaida kwenye mashamba mpaka kuwa wamiliki wa mashamba hayo.
Tunaweza tukaendelea kubadilisha fikra za vijana wetu, kuwaondoa kwenye fikra za kuwa manamba kwenye mashamba ya watu na tukawasisitiza kuwa wamiliki na wakulima kwenye mashamba yao ambayo yapo kwenye mkoa wao. Na hiyo inawezekana. Tukianza na hao wa hapo Mkoga, tukienda na wale walioko kule Pawaga. Sasa unaweza kukuta tunajenga skimu ya umwagiliaji Ulanda, halafu vijana wa Ulanda wanakuja kuwa machinga mjini.
Mkoa wa Iringa katika juhudi zake za kuimarisha uchumi wa wananchi wake umeendelea kutekeleza mkakati maalumu wa kuhamasisha kilimo cha mazao ya kimkakati yakiwemo zao la mbaazi na ufuta kwa lengo la kuongeza uzalishaji, kipato cha wakulima na mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi na mkoa kwa ujumla.
Lakini pia tunakuja na zao la mbaazi kwa kuangalia fursa iliyopo ya kutumia mazao ya muda mfupi yanayokabiliana na hali au mabadiliko ya tabia nchi, lakini kubwa ni tija na uchumi kwa wananchi.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na wadau wengine katika sekta hiyo imewekeza katika miradi kadhaa ya umwagiliaji mkoani Iringa ili kuendeleza kilimo na kuimarisha zaidi maisha ya wakulima. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Wa fedha Balozi Hamisi Musa Omar anatarajiwa kufungua wiki ya huduma za fedha kitaifa ambayo itafanyika mkoani Tanga kuanzia Januari 19 mpaka 26 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Kaimu Kamishna Idara ya Uendelezaji wa Sekta ya Fedha kutoka Wizara ya Fedha, Dionisia Mjema, ameeleza lengo la wiki hiyo ikiwa ni kuwajengea uwezo wananchi kuhusu elimu ya fedha na masuala ya ujasiriamali.
Tunapofika kwenye mkoa tunakuwa na madarasa ya kufundisha. Madarasa hayo yanaanza saa 2 mpaka saa 6 mchana. Wakishaelewa sasa masuala ya elimu ya fedha, watakutana sasa na wadau wa sekta ya fedha kujua sasa yale tuliyowafundisha yanafanyaje kazi. Kwa hiyo kwa hii wiki yote kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 26 madarasa yatakuwa yanafanya, na madarasa yanaweza akachukua watu 200 mpaka 300.
Miongoni mwa wadau watakaoshiriki katika wiki ya huduma za fedha ni pamoja na Benki Kuu ya Tanzania BOT na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, ambao wanafafanua namna watakavyotoa elimu kuwafikia wananchi pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili kwenye sekta ya fedha.
Kuhusiana na mikopo kausha damu, kuhusiana na malalamiko mengine yote ambayo mwananchi anaweza akaona kwamba nimekwenda kutumia huduma sehemu fulani lakini sijapata haki yangu, basi sisi tunamwelekeza namna ya kupeleka malalamiko hayo kupitia huo mfumo wa Sema na BOT, na sisi kama Benki Kuu tuna jukumu la kutatua ndani ya siku 14.
Tuna jukumu la kuishauri serikali kuhusu masuala mbalimbali ya bima, lakini mwisho kabisa tuna jukumu kuu la kufanya usimamizi katika bima ya afya kwa wote. Ni suala ambalo sheria yake imepitishwa na linaendelea na utekelezaji. Kwa hiyo sisi TIRA ndo wasimamizi wa bima ya afya kwa wote.
Haya ni maadhimisho ya awamu ya tano ambapo tangu kuanza kwake yameleta matokeo ya kuwakwamua wananchi kiuchumi na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja, mkoa na taifa kwa ujumla. Kutoka Tanga, Haraya Kipingu, Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mgeni Khatibu Yahya, amewataka wahitimu wa skuli ya msingi Al Hulbait iliyoko Tumbe wilayani Micheweni kuendeleza vipawa walivyojaliwa na kutumia elimu waliopata kama chachu ya maendeleo yao binafsi na ya jamii kwa ujumla.
Akizungumza katika mahafali ya 8 ya skuli hiyo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Mgeni Khatibu Yahya amesisitiza umuhimu wa kulinda maadili, nidhamu na heshima kama msingi wa kujenga kizazi chenye manufaa kwa taifa.
Tumeanza hatua moja muhimu katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu ameweza kuwafungulia leo hii, nyote mumeingia Form 1 kwa nafasi ya kipawa. Niendelee kuambia watoto wangu, mafunzo yale ambayo mumeweza kuyapata kupitia kwenye skuli yetu ya Ahlul Bait, yachukueni mwende mkayafanyie kazi huko mnakokwenda.
Mkuu wa wilaya Micheweni Hatibu Juma Mjaja amesema ufaulishaji mzuri wa wanafunzi unaweza kuwa sababu ya skuli hiyo kuendelea kupewa wanafunzi wengi zaidi, akieleza kuwa matokeo chanya huongeza imani ya wazazi na jamii kwa taasisi hiyo ya elimu.
Baadhi ya wanafunzi na hakika wanaopokea hivi sasa, basi wao wenyewe wanawashinda, hawana pa kuweka, kwa sababu wazazi wote Wanasikiliza wapi pamesafisha vizuri. Kila mzazi ambaye anasikia hapa wanafunzi wanapasi vizuri, ndio mtoto wake anataka aende hapo. Sasa Ahlul Bait na hakika changamoto zao tuna kila namna ya kuzifanyia kazi ili iweze kutoa matunda mazuri.
Kaimu afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mohamed Hassan amesema kipaumbele cha wizara hiyo ni kuimarisha elimu ya amali na teknolojia ili kuwajengea wanafunzi ujuzi unaoendana na mahitaji ya soko la ajira.
Kwetu sisi Wizara ya Elimu ni vocational training na technology. Hayo ndio mwelekeo, ni priority ambayo tumepewa maagizo na serikali kuu tushughulikie zaidi. Kwa hivyo haya ni sehemu ya changamoto. Kwa hivyo kunahitaji sheria ambayo itaweka ukaribu, mahusiano mazuri, itajenga mazingira mazuri na wanafunzi na walimu, hasa hasa skuli za private.
Jumla ya wanafunzi 14 kutoka skuli ya Ahlul Bait wamefaulu vipawa na kufanikisha skuli hiyo kushika nafasi ya kwanza miongoni mwa skuli za msingi visiwani Zanzibar, hatua inaonyesha mafanikio na ubora wa elimu unaotolewa na skuli hiyo. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Busokelo mkoani Mbeya imeeleza kutoridhishwa na maendeleo ya miradi mbalimbali inayoanzishwa na wananchi kwa nguvu zao wenyewe inapofikia hatua ya maboma. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na madiwani wa halmashauri ya Busokelo wakati wa kikao cha baraza la kupitisha rasimu ya bajeti ya mwaka 2026-2027 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 30, ambapo wameeleza kuwa wataweka kipaumbele katika kukamilisha miradi iliyokwama kwa muda mrefu kama ambavyo mwenyekiti wa halmashauri hiyo na madiwani wengine wanavyoeleza.
Wananchi huko wamejitolea pesa zao, wamechanga, wamejenga maboma. Kwa hiyo wanahoji kila siku, waheshimiwa, kituo chetu cha afya cha Mpombo cha Kisegese kinaendelea nini ikiwa sisi pale tumeweka pesa zetu?
Shule ya sekondari Mwakaleli, watoto wa Busokelo Girls wote wanalazwa pamoja na watoto wadogo kwenye wodi moja. Lakini sasa kama sisi hatuoni ni kipaumbele, tutaona haya mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tufocus kwenye vitu ambavyo vinasaidia watoto wetu.
Hiyo miradi ni ya muda mrefu sana katika vile vituo vya afya Kisegese, Kifunda, Mpombo, Kambasegela, Lulasi. Nimeona ni kazi hapo Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio miradi ambayo inatekelezeka kwa muda mrefu sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Busokelo Dr. Mwinyi Omari amesema kuwa kwa makisio ya bajeti ya mwaka 2026-2027 halmashauri itapunguza utegemezi kutoka serikali kuu kwa asilimia 12.09, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe Maxon Mwakipunga amewataka wataalamu wa mipango kuandika miradi na maombi maalum kwa serikali kwa ajili ya halmashauri.
Kwa makisio haya, halmashauri itakuwa imepunguza utegemezi toka serikali kuu kutoka asilimia 11.68 kwa mwaka 2025 2026 hadi asilimia 12.09 kwa mwaka 26 27.
Lakini naomba we bado kijana mbichi sana, andika miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri hii, itapiga hatua kuliko halmashauri zingine, na tuwe wajanja. Sasa kama tulipeleka maombi maalum hakuna anayefuatilia, haiwezekani. Lazima mfuatilie maombi maalum yafikia wapi.
Tulikuwa tunapitisha rasimu ya bajeti ya mwaka 2026 2027 yenye thamani ya bilioni 32.9. Ni bajeti ambayo inakwenda kutatua changamoto nyingi sana kwenye halmashauri yetu.
Nikiripoti kutoka Busokelo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Chama cha Wazee Wanaume Tanzania kimeanza maandalizi ya mkutano wake mkuu wa kwanza tangu kuanzishwa kwake mwaka 2021 huku kikimwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi wa mkutano huo unaotarajiwa kufanyika jijini Dodoma mwezi Machi mwaka huu.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kamati ya maandalizi ya mkutano huo, Rais wa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania Tadei Mchena amesema mkutano huo utakuwa wa kihistoria na umebeba dhamira ya kuimarisha ustawi wa wazee wanaume nchini, huku akiwataka wanaume wenye umri wa kuanzia miaka 50 kujiunga na chama hicho.
Kwa hiyo itakuwa ni mkutano wetu mkuu wa kwanza Kwa hiyo tungependa sana tuwe mgeni rasmi awe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeshamwandikia barua ya kumwomba awe mgeni rasmi ikimpendeza, na tunaamini Mheshimiwa Rais amesikia ombi letu kwa sababu barua zimeshafika. Tunamuomba sana tena sana, tunasema katika huo mwezi wa tatu yeye sasa atupangie tarehe rasmi ambayo ataweza kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wetu mkuu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano mkuu wa kwanza wa chama hicho, Dr. Christopher Nzela, amesema kamati yenye wajumbe 17 imeundwa kwa kujumuisha wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kusimamia maandalizi, ikiwemo kukusanya fedha zitakazowezesha kufanikisha mkutano huo unaotarajiwa kufanyika jijini Dodoma.
Malengo ya mkutano mkuu huu tuna mambo mengi. Kwanza, tutaenda kujadili masuala yanayohusiana na ustawi wa wazee wanaume Tanzania. Lakini lengo la pili, kutakuwa na marekebisho ya katiba yetu ili iweze kuendana na wanaume wa Tanzania wana mahitaji gani.
Naye mkurugenzi wa afya na katibu wa kamati wa chama hicho Nsiande Urasa amesema mkutano huo pamoja na mambo mengine utakuwa jukwaa muhimu la kujadili changamoto za afya za wazee wanaume.
Kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kuwasaidia wazee kwanza katika kutoa afya jumuishi, lakini kuwasaidia kwenye masuala ya kisheria, lakini pia na kuona ni kwa jinsi
Habari za michezo ambako tunaelezwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea jana. Hii ni kwa mchezo mmoja kupigwa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya wakatamiwa Mtibwa Sugar katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Simba walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mputa wao Elie Mpanzu Kibisalawala akipokea pasi safi kutoka kwa nahodha Shomari Kapombe dakika ya 20 kabla ya Mtibwa kusawazisha dakika ya 60 kupitia kwa kiungo wao Frederick Magata, matokeo yaliyodumu kwa dakika zote 90 za mchezo huo. Kwa matokeo hayo, Simba wanafikisha alama 13 katika nafasi ya 4 baada ya kucheza mechi 6, wakati Mtibwa wakisogea mpaka nafasi ya 8 wakifikisha alama 11 baada ya kucheza michezo 9. Na katika michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2025 imefikia tamati rasmi jana kufuatia mchezo wa fainali uliowakutanisha wenyeji Morocco dhidi ya Senegal, na mchezo huo ulihitimishwa kwa Senegal kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika muda wa nyongeza baada ya timu hizo kushindwa kufungana katika dakika 90 za kawaida. Bao pekee la ushindi la Senegal lilifungwa na Pape Gueye katika dakika ya 94 kupitia shuti kali la nje ya eneo la mita 18, bao lililowahakikishia Senegal taji la ubingwa. Hata hivyo, pamoja na ubora wa mchezo huo, fainali iligubikwa na matukio ya utata nje ya uwanja, hususan baada ya mwamuzi Jean Jacques Ndala kutoa penalti iliyozua malalamiko makubwa kutoka kwa timu ya Senegal. Tukio hilo lilipelekea wachezaji wa Senegal kuingia vyumba vya kubadilishia nguo wakionyesha nia ya kususia mchezo kabla ya baadaye kurejea uwanjani na kuendelea na mchezo huo. Kwa ushindi huo, Senegal imetoa ubingwa wa AFCON kwa mara ya pili baada ya mara ya kwanza kufanya hivyo mwaka 2021 walipoifunga Misri katika mchezo wa fainali. Kabla ya hafla ya ugawaji wa zawadi, mataifa yatakayokuwa wenyeji wa michuano ijayo ya AFCON 2027 ni Tanzania, Kenya na Uganda, nayo yalikabidhiwa rasmi bendera kama ishara ya kukabidhiwa kijiti cha wenyeji wa michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi, tutaangalia yaliyopewa kipaumbele katika baadhi ya magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.